Ndugu Mswahili, kwa kweli ni tajamala, ni saada na sudi, nimeweza kukutana na swahiba Kapteni. Huyu ni swahiba wangu ambaye kusoma naye shule ubwana, tuliweza kusoma naye katika shule ya msingi nafikiri na shule ya chekechea. Anakwenda kwa jina la Eric, lakini jina la utani anajiita Tados. Bwana vipi?
Poa sana jamani.
Freshi.
Kabisa.
Nafurahi sana kuweza kukutana na wewe.
Nafurahi zaidi hapa.
Imekuwa ni miaka mingi sana.
Kabisa kabisa.
Mimi ni tajiri wa furaha.
Mimi pia ni tajiri wa ulimwengu.
Ndugu Mswahili, huyu tajiri wa ulimwengu, mimi tajiri wa furaha. Kwa hiyo ni tajamala kuweza kukutana na wewe, sio?
Nashukuru, nashukuru, nashukuru.
Karibu sana na nafurahi kuweza kunitembelea hapa. Tupo katika jiji kuu la mkoa wa Magharibi, yaani hapa ni mjini Kakamega, na nimefurahi kuja kunitembelea hapa. Unajihisi vipi?
Nahisi vizuri sana. Naona mazingira ya hapa pia inafurahisha, ile yavutia vizuri sana jamani. Huku kuzuri kabisa. Yeah.
Ukikwenda nyumbani, salamu zangu wapelekee wale watu ambao wananijua. Wapelekee salamu zangu, wasalimu sana, waambieni mwanambei wa baba kaka Mlumbi tajiri wa furaha amewasalimu.
Sawa, nafikisha salamu hasa kwa mama mzazi na mzee huko nyumbani na marafiki pia wapate salamu hizo hizo kabisa.
Safi. Mimi sina mambo mengi ya kusema, lakini nina jambo moja tu ambalo naweza kusema kwamba nilikuwa namshinda hisabati.
Ya, hapana, hisabati hapana. Ndugu ulikuwa unanipiga chini Kiingereza na Kiswahili.
Nilikuwa na hisabati nilikuwa namshinda kidogo.
Hisabati mimi nilikuwa mbaya sana hiyo darasa.
Kama amepita sana alikuwa ameiba.
Nashukuru, nashukuru, nashukuru. Lakini hisabati nayo mimi nilikuwa kiongozi, ila tu Kiingereza kidogo na Kiswahili kidogo ilikuwa inanilemea.
Insha huko hukuweza kuandika insha nzuri.
Yeah.
Lakini vile vile ndugu Mswahili, na hivi karibuni nataka uje katika mazungumzo ya Gayagaya la Mlumbi na madhabahu ya wahenga. Tupige show nyingine babu kubwa sana pale katika runinga ya Kongowea. Hapa mjini Kakamega. Vile vile tutakwenda pale hoteli kubwa sana inajiita Golf. Uje pale tuwe na mazungumzo, tupige au tule nyama ya ulimi na mambo yatakuwa shwari.
Sawa, natumai niko tayari, niko tayari.
Upo tayari?
Niko tayari kabisa.
Njoo basi tuingie hapa tuone mambo yalivyo.
Niko tayari kabisa ndugu.
Sasa baba, karibu kwenye ofisi.
Asante.
Karibu sana katika ofisi zetu mzee wangu, na mimi nimefurahi sana kuweza kutembelea. Hapa ni KIE mjini Kakamega, na hii ni ofisi yangu, hii ofisi ya kwetu hapa. Hii ni ofisi yetu, tunafanya kazi hapa, inaitwa Jibacol Limited Company and Cyber. Hapa tunafanya services kama vile property management, rent collection, buying and selling of houses, buying and selling of lands, B&B letting house services, tuna buying and selling of plots, rental houses management, banner, flyers, design, computer repair, maintenance. Vile vile pia kuna tunafanya mambo kama vile printing, e-citizen, photocopy, NTSA, typing, DL renewal, lamination, mambo KRA, help, graphic, maana mambo mengi sana mzee wangu. Kwa hiyo ukitaka vitu vya aina hii usisite kutembelea Jibacol Company Limited hapa KIE katika mji wa Kakamega. Ya, na tunapatikana katika orofa ya KIE, yani Kenya Industrial Estate, first floor, room number F3. Ukija pale utapata Mlumbi. Nimeketi nimetabaradi. Ingia hapa uone mambo yanavyokuwa mazuri sana. Karibu kaka. Sasa baba, nafikiri siku nyingine ambayo Mwenyezi Mungu jalia anayeruzuku watu hidaya ya uzima ataweza kukuongoza tena uje kututembelea hapa nyumbani. Mimi nimefurahi sana baada ya miaka na mikaka. Kwa kweli imekuwa ni kipindi kirefu mimi na wewe hatujawahi tena kuonana ana kwa ana. Kwa hiyo zaidi ya miaka 10.
Zaidi ya miaka 10. Yeah.
Hata nilikuacha kama huna ndevu, leo una ndevu.
Leo na ndevu tena mingi sana. Mimi saizi baba bwana.
Tajiri wa ulimwengu.
Tajiri wa ulimwengu.
Safi, mimi nashukuru mzee wangu. Unapokwenda kule nyumbani waambie watu waingie kwenye mtandao wa YouTube, watafute Kongowea TV, wa subscribe, wa like, wa comment, au sio?
Mara hiyo hiyo.
Waeleze.
Nitawaelezea yote tu. Kongowea TV.
Ehe.
Yes, waingia hapo ndani wa search subscribe.
Waambie, nafikiri
Lazima ujumbe ufike. Jamani, watu wa nyumbani kule. Najua kijana mnamtambua hapa Mr. Matthews eh. Alikuwa anajulikana kama Mtabaruka huko nyumbani. Piga jeki yeye huko nyuma, ingia mtoto. Ingia YouTube, subscribe, like, piga mtoto jeki, mtoto grow.
Safi sana. Kwa hiyo mimi sina mambo mengi, mimi nashukuru sana na nakutakia safari njema. Mwenyezi Mungu akutangulie unapofika nyumbani, kwamba utembee salama salmini, na usisahau vile vile kuwasalimu wale wa nyumbani, wape salamu zangu, waambieni Mwenyezi Mungu bado ananipenda.
Ndio.
Safi.
Nitakapofika huko lazima nielezee mazuri ya maeneo haya. Naona yanavutia, kazi mnaichapa, vile vile mnaipenda pia. Ni kusafi kunapendeza.
Kwa kweli.
Lazima sifa nifikishe. Lakini pia kesho nitakapokuja nitakuja na wengine wa huko nyumbani pia waje wajue hii mtaa si mbaya vile. Asante, nashukuru.
Safi.
Yeah.
Kwa hiyo ndugu Mswahili, umekuwa ndugu yangu alikuwa amekuja kunitembelea na sina mambo mengi sana ya kuweza kuzungumza. Ningewapa nukuu ya siku lakini nafikiri si masaa. Au director niwape nukuu? Director amesema kwamba nisiwape nukuu ya siku. Wa baadu wakataba ufakiri. Nayeyuka huku nikioweseka kionda wazimu. Daima dawamu wananiita kaka Mlumbi. Wengine wanasema mwanambe wa baba, na kwa bahati nzuri tu jina kamili naitwa Matthews. Mpaka wakati mwingine,